Leo nataka nikuulize rafiki yangu unayenisikiliza, una msukumo gani kwenye maisha yako? Kumbuka safari ya maisha hapa duniani bila kuwa na hatima iliyokuleta duniani, bila kuitimiza na kuifanyia kazi, utaishi kwa kujihukumu, utaishi kwa majuto na hautoweza kuwa mwenye furaha duniani. Asilimia kubwa baada ya utafiti nimegundua hakuna mtu anayejua Mungu amemuita kufanya nini. Wengi tunafanya vitu visivyo sahihi, ndio maana maisha yetu sio sahihi. Wengi tunaishi ndoto zisizo za kwetu, ndio maana hatuwahi kufanikiwa na kuwa watu wakuu duniani. Kumbuka maandiko yanasema, pasipo na maono watu wangu huangamia, pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Ukiona unafanya kitu hakifanikiwi, ina maana uko nje ya maono na kusudi ya Mungu. Lazima tufikie hatua tujue ni kweli maono ya Mungu yanaweza yachukue muda, yanaweza yasifanikiwe kirahisi, lakini ni sehemu ambayo hata kama umechoka, hata kama umekata tamaa, ni kitu ambacho unatamani ukifanya. Lakini pia ukigundua kusudi la maisha yako ni lile kusudi ambalo kwamba hata wakunyang'anye kila kitu duniani, ukiwa na hicho unahisi umekamilika. Lakini ili uweze kutambua tena maono ya Mungu na kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani ni kitu ambacho unaweza ukifanye muda wote, hata usipokula, hata usipolipwa fedha, hata usipopata kitu chochote kinachohusu fedha. Kitu hicho ukiwa unakifanya unajisikia amani ya moyo. Ni kitu gani ambacho ukikifanya kwenye maisha yako unasikia amani ya moyo? Lakini kitu kile lazima kiwe ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa sababu hatujajiumba, tuliletwa na Mungu muumba wetu. Maisha ya wanadamu wengi leo yanapukutika kama majani ya kiangazi, ni kwa sababu tunaishi bila maono na kusudi la Mungu. Leo anza kugundua na kutambua kile kipawa na nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Usikubali kufa bila kutimiza kusudi la maisha yako. Usikubali kuondoka duniani bila kutambua na kujua Mungu amekuweka hapa duniani kufanya nini. Usikubali kuja kufa na kuondoka hapa duniani bila kujua kusudi la kuumbwa kwako. Kumbuka wito wa Mungu si mpaka utumishi tu. Unaweza uwe mfanyabiashara lakini uwe na wito wa Mungu. Unaweza kuwa na mkulima lakini ni wito wa Mungu. Unaweza uwe ni daktari lakini ni wito wa Mungu. Kwa sababu kwa kila fursa ya hapa duniani ina maana Mungu anakuwa analenga tutumie ili kubadilisha maisha ya watu wengine, tushawishi maisha ya watu wengine, tuvutie maisha ya watu wengine, lakini yote kwa yote waweze kuishi kwa furaha na amani hapa duniani. Nataka nikwambie wewe una kitu ndani yako. Kwa nini bado unaishi kama kivuli? Kwa nini bado hujatambua kile Mungu ameweka ndani yako? Ni lini utaanza kutimiza kusudi la Mungu ili uanze kuchanua na kuwa nyota duniani? Kumbuka, kadri unavyozidi kuchelewa, kadri unavyozidi kupoteza muda, kadri unavyoshindwa kuchukua hatua, ndivyo unazidi kufunga hatima kubwa ya maisha yako. Mungu anakupenda na anahitaji uwe nyota na mtu mkubwa hapa duniani. Ni lini utachukua hatua ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa? Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu wa mbinguni anakupenda na anahitaji ufanikiwe na uwe nyota hapa duniani. We love you. God bless you in Jesus' mighty name. Shalom.